Ndugu mtazamaji wa Citizen, serikali ya mpito nchini Mali imemtia mbaroni raia wa Ufaransa alimaarufu kama Yann Vezilier, ikimtuhumu kuwa wakala wa idara ya ujasusi ya Ufaransa DGSE na mshiriki katika njama ya kupindua serikali inayoongozwa na Kanali Assimi Goita. Hatua hii inajiri katika kipindi ambacho uhusiano kati ya Bamako na Paris umedorora vibaya, huku Mali na washirika wake wa ukanda wa Sahel wakizidi kuishutumu Ufaransa kwa kuunga mkono ugaidi na kujaribu kuyumbisha utawala wa kijeshi wa nchi hizo tatu za ukanda wa Sahel, yaani Niger, Mali na Burkina Faso. Kwa mujibu wa waziri wa usalama Daud Ali Mohamedin, Vezilier alikamatwa mnamo tarehe 1 Agosti akiwa miongoni mwa kikundi kidogo cha wanajeshi waasi wanaotuhumiwa kwa shughuli za kihalifu zenye lengo la kuiumbisha nchi ya Mali. Vezilier anadaiwa kushirikiana na wanasiasa wa upinzani, wanaharakati wa kiraia na maafisa waandamizi wa kijeshi, wakiwemo Meja Jenerali Abasi Dembele aliyewahi kuwa gavana wa mkoa wa Mopti na Brigedia Jenerali Neema Sagala, mmoja wa maafisa wanawake wachache wa ngazi ya juu katika jeshi la anga la Mali. Taarifa zinasema kuwa takribani wanajeshi 55 wamekamatwa kuhusiana na njama hiyo, ingawa vyanzo vya habari vya Reuters vimeripoti kuwa idadi hiyo ni kati ya watu 36 na watu 40. Waziri Mohamedin amelaani kitendo hicho kama uchochezi wa kigeni na kuahidi uchunguzi wa kina ili kubaini wahusika wote. Mali iliyokuwa koloni la Ufaransa hadi mnamo mwaka 1960 imekuwa na uhusiano wa karibu na wa kijeshi wa kiusalama na nchi ya Ufaransa. Hata hivyo, baada ya mapinduzi ya kijeshi ya mwaka 2020 yaliyomuondoa madarakani Rais Ibrahim Boubacar Keita na mapinduzi ya pili ya mwaka 2021 yaliyompindua Bah Ndaw, uhusiano huo uligonga mwamba na kudorora vibaya mno. Serikali ya Goita iliwafukuza wanajeshi wote wa Ufaransa na kuishutumu Paris kwa kuendesha vita ya kivuli dhidi ya Mali kupitia msaada wa siri wa makundi ya waasi na mashambulizi ya kijasusi. Ufaransa imekanusha mara zote tuhuma hizo, lakini Bamako imezidi kukaribia washirika wapya wakiwemo Urusi na kujiunga na Umoja wa Nchi za Ukanda wa Sahel, yani AES, pamoja na Burkina Faso na Niger. AES, yani Umoja wa Nchi za Sahel, imekuwa ikitoa kauli kali dhidi ya kile inachokiita ujasusi wa kibeberu wa Ufaransa. Kiongozi wa mpito wa Niger, Jenerali Abdourahamane Tchiani, amedai kuwa maafisa wa ujasusi wa Ufaransa wanashirikiana na makundi yenye silaha kali katika nchi ya Benin na Nigeria ili kusababisha machafuko mpakani na kuvuruga usalama wa ukanda mzima wa Sahel. Wachambuzi wa siasa za Afrika Magharibi wanasema kuwa mzozo huo kwa sasa kati ya Paris na utawala wa kijeshi wa nchi za Sahel si tu wa kijeshi bali pia wa kiitikadi na kiuchumi. Ukanda huu una rasilimali za dhahabu, urani na mafuta ghafi na unakabiliwa na vita vya ushawishi kati ya nguvu za zamani za kikoloni na washirika wapya kama Moscow na Beijing. Kwa muktadha huo, kesi ya Yann Vezilier si tu tukio la kawaida la ujasusi bali ni ishara ya mapambano makubwa ya nguvu na ushawishi barani Afrika. Mali na washirika wake wa AES ambao wanaitumia kama ushahidi wa haja ya kujenga umoja wa ukanda wa kujitegemea, huku wakituma ujumbe kwa mataifa ya magharibi kwamba enzi za kuamua mustakabali wa ukanda wa Sahel kutoka nje zinakaribia kufikia kikomo. Katika ulimwengu unaobadilika kila dakika, Citizen inakusogezea taarifa zilizo muhimu kutoka kwenye vyanzo vya uhakika kwa mitazamo ya kina na kwa lugha inayoeleweka. Hii ndiyo sauti ya mabadiliko. Hii ndiyo Citizen. Ndugu mtazamaji wa Citizen, tunakukumbusha kuendelea kutoa maoni katika ukurasa wetu wa comment section, huku ukifuatilia taarifa mbalimbali kutoka kanda mbalimbali za dunia.